Swali langu ni kwamba nilikuwa nauliza hivi kuhusiana na huu mradi, niko kwenye sehemu ya mradi wa kisasa huu. Kuna kigezo gani kilichotumika serikali kuleta mradi kwenye bonde la Ibanda bila kufanya mfumo shirikishi na wamiliki wa mashamba yale? Ndio swali langu. Kujua kwamba sisi tunaelekea wapi kwenye hili swala la mradi, hasara za mradi, hasara tulizoelezewa za kuhusiana na huu mradi.
Hasara, sema hasara zake.
Hawa wataalamu kipindi hicho tulikuwa na akina afisa maendeleo, akina Kanzanza na wengine ambao siwakumbuki. Hasara ya kwanza, yani kupeleka ng'ombe mle ni marufuku, na tukiangalia uhalisia wa mazingira yetu, asilimia kubwa sisi ni wafugaji wa ng'ombe. Hasara nyingine, mradi ule utakuwa na masharti kwenda kuangalia mazao yao kwenye shamba lile bila ruhusa maalum, huwezi ukaingia mle. Na wakati tukitathmini sasa hivi tumekuwa kila mtu akitaka kwenda kuangalia mazao yake anaenda tu kwa hiari yake, kwa muda wake, hata kama ni sasa hivi anaenda. Na hiyo tukaona kwamba ni ngumu kwetu. Ishu nyingine, mnapolima mpunga, ukivuna kwenye eka lazima tena utoe gunia la mpunga, sila ushuru gani? Tukasema nayo hiyo imekuwa ni changamoto. Ishu nyingine, unapovuna mpunga upeleke kwenye ghala, ina maana hata kama ukihitaji mpunga wa kula wewe ukaombe kwenye ghala ule mpunga wako upewe kwenda kula nyumbani. Haya ninayoyaeleza ndio tulikuwa tunaelezwa na wataalamu. Tukaona kwamba hili hapana, kumbe hapa tumeingia kwenye kunyanyaswa, hii haiwezekani. Hasara nyingine, kulima na ng'ombe mle, huwezi ukalima na ng'ombe, tutalima kwa mashine na zile mashine zinakuwa na gharama. Nalo hilo tukalitazama tukaona kwamba limekuwa ni gumu kwa maisha yetu yalivyo, kwa sababu zile mashine zitakuwa na gharama ambazo hatutaelewa kwamba zitakuwa ni kiasi gani.
Deusi Mwanzalima Mtoni amesema kwamba hivi ni kigezo gani kimetumika kuleta huu mradi hapa. Yaani nilipokuwa naeleza maneno yote, yeye alikuwa anaandaa maswali. Kwa hiyo hakunielewa kabisa. Naomba nirudie kwa lugha ya taratibu kwamba kwanza, kama alivyosema, mchakato wa kufanya mabonde, wala sio bonde hili, mabonde yenye hekta milioni 3, milioni 30 Tanzania kufanyika kilimo cha umwagiliaji haijaanza leo, imeanza siku nyingi na yako mengi, na mchakato huo unaendelea. Kwa hiyo hili linalofanyika hapa sio jambo ambalo linaanza kwa sababu jana mmekuja kuulizwa, lilianza tangu muda mrefu. Na kwa nini linafanyika? Kwa sababu tunataka kuboresha kilimo na imo kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM. Sasa anasema walikaa mkutano wao wakakataa. Mwaka 2019 sio walikuwa na mkuu wa mkoa, na wakaazimia kwamba hawataki. Kwa nini hawataki? Waliambiwa ukishalima ukivuna marufuku kupeleka ng'ombe, jambo ambalo sio kweli. Afisa kilimo wewe utakuja hapo utanieleza vizuri. Pale Igunga kuna kilimo cha umwagiliaji, wakishavuna mpunga hakuna, wala ambao mashamba ambayo hayana mpunga ng'ombe kwanza, tena wale wanauza nyasi, wanakata yale majani ya mpunga, wanafunga kwenye viroba, wanauza kwa wafugaji na wafugaji wananunua. Kwa hiyo jambo la kwamba watazuiliwa kuchunga mifugo halipo, sio kweli. Lakini la pili, wanasema kuingia shambani kwenye shamba lako mpaka ruhusa. Uongo. Hakuna kitu kama hicho, huo ni uongo. Hakuna mtu anakwenda kumiliki shamba lako, shamba litabaki kuwa mali yako. Hakuna geti, hakuna mlango, hakuna polisi, hakuna mlinzi. Hivi hekta 3,000 utaweka mlinzi wa kulinda? Hakuna fensi, hakuna geti, hakuna mlango, Hakuna mlinzi, ruhusa ya nini? Kila mtu atalima shamba lake, kila mtu ataangalia shamba lake, wala hakuna hizo taarifa, ni za uongo. Na kama kuna mtu alikuwa anakuambia hivyo, amekudanganya mchana kweupe. Ukivuna unatoa ushuru. Hapa naomba niweke kumbukumbu sahihi. Tunapozungumzia ushuru, hatuzungumzii ushuru unaouwaza wewe. Waulize hao wenye godown wote hawa wanalipa ushuru. Ushuru haujaenda kwa mkulima kwa ajili ya uzalishaji wake. Ushuru unaozungumzwa hapa ni kwamba baada ya kukamilika kwa miundombinu yote, tutahitaji watu watakaokuwa wana control kutoka na kuingia kwa maji. Hawa ni wafanyakazi wenu nyinyi. Hawa wafanyakazi hawataajiriwa na serikali, watabaki wafanyakazi wa shamba la umwagiliaji la Ibanda Igaka. Mtalazimika kuunda ushirika wa kwenu kwa ajili ya kulinda miundombinu. Ndivyo ilivyo kwenye irrigation zote Tanzania. Ushirika wa kulinda miundombinu yenu ili isiharibike. Kwa hiyo hao watu watalipa kutokana na makubaliano mtakayoyaweka, na haya yanatokana na uzalishaji, kwa sababu leo unazalisha eka moja gunia 10, utapata gunia 30. Sasa ukiamua kutoa gunia moja kuna shida gani? Watu wengine wanakodi shamba, anakubaliana na mwenye shamba kugawana nusu nusu. Hapa hapa. Hapa hapa kuna watu wanapita mtu shamba akivuna wanagawana hapa hapa. Sasa wewe umevuna gunia 30 unatoa gunia moja, kuna shida gani? Kwa hiyo hiyo inafanyika kwenye mashamba yote. Lakini la pili, wanasema ukivuna unapeleka kwenye ghala. Uongo. Huo ni uongo. Simfukwe ndio ulivyosema, ndio ulivyowaambia.
Hapana mkuu, niko hapa.
Hatupechukua maiki. Hakuna kupeleka mpunga kwenye ghala. Nataka nikwambie, kwenye ghala watakaopeleka kwenye ghala ni waliouza. Ghala litakuwepo pale kubwa, mali ya serikali. Wewe kwa sababu huna mpango wa kuuza, unaweza kupeleka kwenye ghala la kutunza mzigo. Kama mimi natunza mzigo wangu gunia 400, kama anavyofanya mkulima mmoja hapa, huwa anaweka kwenye mashine. Ukifika muda wa kuuza, kila gunia ni 500 500, huwa mnafanya hivyo siku zote. Sasa ghala la bure la serikali ndio litajengwa hapo, la kutunzia mpunga wako. Kama unavyoenda kutunza kwa mtu mwenye mashine yule leo, ukivuna unaacha mpunga hapo, unasubiri bei ipande, ukikoboa ndio upate hela. Litakuwepo la bure ambalo ukifika muda wa kuuza utauza wewe ukitaka, ukitaka, usipotaka peleka, usipotaka acha wewe mwenyewe. Kuna lazima ya kupeleka?
Hapana mheshimiwa.
Ulipata wapi hiyo ndugu yangu? Huyo aliyekufundisha mwambie muongo. Muongo kabisa.
Ni kwamba sasa hivi hali sio nzuri na hali ya mvua, mvua zinakuwa haba na mvua inakuwa scarcity. Kwa mfano kwa halmashauri ya mji, mimi ndio ambaye huwa narekodi mvua. Sasa hivi tuna mvua chini ya wastani. Mwaka jana tupata mvua milimita 722. Mwaka huu tuna chini ya 700, tuna mvua milimita 682. Kwa hiyo bila kujenga kule bwawa kule juu, tukatunza maji kwa ajili ya kufanya umwagiliaji, tutaendelea kutabika na uhaba wa chakula kila mwaka na kila majira ya mwaka. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu watu wa Mwamitilwa, mimi nishaimba sana miaka karibia miaka 7 au 5, nazungumzia umwagiliaji halmashauri ya mji, nazungumzia umwagiliaji Ibanda, Igaka, Isome, Mwamitilwa hapa, Nyambogo humo, kwenda kule Chablongo, kote huko naimba swala hilo. Naomba sana mtuamini. Tunafanya kazi ambayo baadaye mtakuja kutukumbuka kwenye maisha yenu yote na wajukuu zenu wote. Naomba sana jamani. Mheshimiwa ameshawaeleza yote kwa kina, kama vile ni mtaalamu, amejibu kwa kina vizuri kabisa, ameshawaeleza. Mimi sina la zaidi, naomba tu mtuamini tufanye kazi hapa Mwamitilwa. Asanteni sana.
Tena nikwambie mheshimiwa mwenyekiti, wenye wasiwasi walitakiwa wale wa kwenye bwawa, kwa sababu wale